Alright, nadhani kila mtu atakuwa ameisikiliza sasa hivi ngoma ya Dulla Makabila inayojulikana kwa jina la Pita Huku, na leo pia nimekupa story ya fupi kuhusiana na nyimbo hiyo hapo. Kama hujatazama hiyo video basi uta click pale link itakuwepo chini hapo. Nadhani utafuatilia video hiyo kwa undani zaidi ili uelewe Dulla Makabila alikuwa anamaanisha nini kwenye hiyo nyimbo yake. Lakini pia wasanii kibao wamempongeza Dulla Makabila kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuiwasilisha kwenye sanaa, kwa sababu ni kazi ambayo inaonekana ameifikiria sana na uwasilishaji wake pia umekuwa ni wa kisanaa, ni mzuri na umewapendeza watu wengi sana. Watu kama Alikiba, Mwana FA, Rayvanny, Baba Levo, Idris Sultan na mastaa wengi wa Tanzania wameweza kumpongeza Dulla Makabila kwa kazi hii ambayo ameileta sasa hivi. Nataka nikupe tu taarifa mpaka sasa hivi hii video ina zaidi ya watazamaji 336,000 pale YouTube ikiwa na siku moja tu. Lakini pia leo Dulla Makabila amepokea taarifa, amepokea barua kutokea kwa BASATA ambao ni walezi wa sanaa nchini Tanzania, Baraza la Sanaa Tanzania, wamemuita Dulla Makabila. Sasa watu wengi walikuwa wakishuku labda Dulla Makabila ameitwa na kupewa onyo la kwamba hiyo nyimbo haiendani na maadili ama dini fulani na fulani imekwazika na kitu ambacho amekifanya. Mpaka sasa hivi hatujafahamu kitu gani ambacho kinaendelea huko BASATA, na Dulla Makabila bado hajaweka wazi. Lakini hii ni post ya kwake Mwana FA. Tunafahamu Mwana FA pia ni mwanamuziki wa muda mrefu, mwana falsafa huyu. Ameweza pia kudondosha comment yake kupitia Instagram page yake na ameeleza mambo ambayo yeye angetamani pia kuyaona kutoka katika Baraza la Sanaa Tanzania. Yaani akiwa na maana kwamba labda huo wito wa Dulla Makabila kwenye Baraza la Sanaa ni kumpongeza kijana wao kwa sababu amefanya kazi kubwa sana ya sanaa hapa. Amefikiria deep, amefikiria kwa undani zaidi kwenye kitu ambacho ameweza kukiimba kupitia hiyo nyimbo yake. Sasa nitakusomea kitu ambacho amekiandika Mwana FA. Ni matumaini yangu kikao kilichomuitisha Dulla Makabila kwa walezi wetu BASATA Tanzania hakitofikia maamuzi ya kukandamiza sanaa kwa kuzuia ubunifu huu mkubwa. Namuamini Dr. Mapana kama msanii mwenzetu na siamini ana nia ya kupiga nyundo sanaa iliyotengenezwa kwa akili nyingi hivi. Itakuwa ni kikao kazi fulani hivi cha kuelekezana mawili matatu tu na kijana wake Dulla, pengine hata kumpongeza tu. Hiyo ndiyo imani yangu. Dude lina maonyo makubwa na kutukumbusha kisanii kabisa kwamba tumejisahau. Turudi kwenye mada yenyewe. Dude kali sana hili. Moja ya singeli ambazo huhitaji kusikiliza mara mbili ndiyo ikufikie. Sanaa kabisa, na mtaa umeitikia wito huu. Mambo yote ya muhimu yapo na yanatakiwa kukemewa kisanaa. Hivi pita huku. Akiwa amemalizia na jina la nyimbo ya Dulla Makabila. Mwana FA ana support kwamba hii nyimbo ni nzuri na ina maadili na inawakumbusha pia watu kwa sababu wamejisahau sana. Kwa hiyo Dulla Makabila yuko sahihi kabisa kuweza kuimba kitu hiki hapa, na yeye hana imani kwamba BASATA wataenda kuifungia hii nyimbo, ama wito wa BASATA kwa Dulla Makabila utakuwa ni kuhusiana na hii nyimbo kuwa na maadili ya tofauti na anavyofikiria yeye, kwa sababu yeye anaona nyimbo ni kali na anahitaji kupongezwa Dulla Makabila kwa akili kubwa sana ambayo ameitumia kutengeneza hii nyimbo. Dulla Makabila mpaka sasa hivi yupo BASATA. Wewe pia kama mtazamaji na mpenzi wa mziki mzuri kutokea nchini Tanzania, niambie kama umesikiliza hiyo nyimbo, nadhani ipo tofauti na maadili ama taratibu zetu za kisanaa Tanzania. Labda Dulla Makabila akifungiwa hii nyimbo ni sahihi, BASATA watakuwa wamefanya kitu cha sahihi ama watakuwa wamekosea? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV.